Sikuwahi kuonyesha nidhamu mbaya tangia unakabidhiwa mikononi.
Umemaliza?
Ndio hivyo tu kaka.
Kwanza nikupe hongera sana. Yaani hapo naamini we ni kweli unazijua dharau.
Paka wangu.
Umeamua kuja hadi nyumbani kwa kuamini mimi sitokuwepo ili ufanye jambo lako na mke wangu. Nashukuru tena, nashukuru sana, ila mimi sitopigana ngumi na wewe, na kama unavyojua mimi napenda sana uchawi kuliko ninavyoipenda familia yangu. Mimi kumtoa sadaka hata mke wangu sishindwi, ni jambo jepesi sana kwangu. Subiri. Mke wangu, mke wangu,
Abe mume wangu.
njoo.
Mbona umefika mbali sana kaka?
Si huyu hapa kanona eh? Mtamu eh? Ishi naye mgeni wako mke wangu.
Mume wangu, mbona hubadiliki jamani? Kila siku jambo hili limoja. Haya mambo mpaka lini? Mbona nakosa furaha ndani kwangu kila siku mambo haya haya? Ni jambo gani ambalo aliishi labda? Shemeji, mbona sielewi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kitu gani ambacho hakiishi kikaongeleka kikaisha? Mbona mnaniweka katika wakati mgumu shemeji yangu? Hebu niambie ni nini?
Usijali shemeji, yatakwisha tu.
Nisijali? Sina amani ndani kwangu shemeji, unaniambia nisijali. Unajua ni moto gani unaowaka ndani kwangu? Unajua ni yapi ninayoyapitia ndani ya kwa mume wangu? Sina amani na mume wangu. Sina kicheko na mume wangu. Zaidi ya maneno ya karaha kila saa. Eti unaniambia nisijali?
Sawa shemeji, kwa leo kaka yuko sawa, acha niondoke, naamini atanielewa kaka.
Kwa nini mimi? Kwani anatokea wapi haya mambo kila siku? Shemeji. Ah, mume wangu kanikosea sana.
Jua kali tena wapi?
Nimetoka kwa kaka, lakini ni vizuri sana tulivyokutana. Nongwa ndugu yangu,
Mimi hapa.
ndugu yako nina mzigo ambao unanielemea na hata sijui pa kuutua wapi.
Mzigo?
Ndio ndugu yangu.
Mzigo gani tena?
Mpaka sasa hivi nishagombana na kakaangu Pashambe. Kaka Pashambe anahisi kwamba mimi natoka na mke wake, lakini kiukweli hapana. Na Nongwa unanijua vizuri sana, siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mbona amekuwa matatizo makubwa kama hivyo?
Nongwa ndugu yangu, na ndio maana nikaona nikwambie kitu kama hiki.
Mbona amekuwa matatizo?
Tena palipofikia sasa hivi pakubwa sana. Kama ni moto ndo kwanza unachechewa. Na hivi ninavyokuambia nimetoka kwake, lakini ameshindwa kunielewa kabisa. Na kuomba kitu kimoja ndugu yangu, kama inawezekana, naomba ukaongee na kaka Pashambe kuhusu swala langu. Naamini atakuelewa tu.
Nikaongea na Misigaro. Misigaro.
Kichwa kinaniuma.
Vipi tena ndugu yangu? Kaka.
Samahani, naomba unisaidie nipeleke nyumbani mara moja.
Sawa ndugu yangu, haina shida tu. Matatizo ya ndugu yangu. Twende, jitahidi, jitahidi. Jitahidi ndugu yangu, kaza kaza kaza. Matatizo haya. Kaka, kaka, kaka. Misigaro. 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 Wewe Misigaro. Misigaro.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu kaka. Naona umekuja wakati mwafaka kabisa. Karibu viazi.
Hapana ndugu yangu, sina tamu ya kula viazi.
Nongo hata wewe hutaki kula viazi? Karibu.
Maana nilipotoka huko si salama. Misigaro si unamfahamu?
Ha? Misigaro? Misigaro mimi nisimjue? Misigaro namjua, na katika watu ambao nawachukia ni Misigaro. Yule bwana ana tabia za kimbea mbea. Yaani kama kile redio fulani hivi, redio mbao. Yaani na mind yule mshikaji huwezi amini yani. Usinitajie kabisa hilo jina.
Sasa ndugu yangu Mayele, laiti ungejua kilichotokea huko, wala usingemlaumu huyo mtu. Maana amenifia mkononi mwangu.
Nini? We no, Nongwa. Kuna maneno mengine ya kutania kwa binadamu lakini sio kifo. Usiniambie Misigaro kafariki.
Kanifia mikononi mwangu, yaani mikononi mwangu. Hapa hata sielewi huyo kakake na kumwambia vipi. Au namuingia vipi anielewe mimi.
Alikuwa anaumwa au ni nini?
Hapana, nilikutana naye njiani. Tulikuwa tunazungumza. Mara ghafla hajamaliza maneno. Kaanza kujisikia vibaya kuhusu kichwa. Nikaamua kuchukua jukumu la kumsindikiza mpaka kwake. Nafika kwake ndo namkuta umauti.
Ndugu yangu kweli huo ni mtihani. Lakini kwa taarifa hii ya msiba sidhani kama hatoelewa. Mimi naamini litakuwa sawa tu. Twende nikusindikize ndugu yangu. Bwana twende. Twende ndugu yangu.
Sele namueleza vipi kaka?
Twende, twende, twende. Amka twende.
Nisaidie maji bwana nisukumie.
Twende babangu. Okay. Hodi.
Hodi.
Karibu. Karibuni.
Asante. Za saizi shemeji.
Salama tu, karibuni.
Asante. Pashambe tumemkuta?
Pashambe yupo.
Samahani, tunaomba utuitie.
Jamani, kiufupi Pashambe hayupo sawa. Kwa naombeni tu kama hakuna jambo la muhimu, naombeni mje siku nyingine. Maana Pashambe namjua mimi.
Amna, sisi Pashambe tuna shida naye tena kubwa tu. Tunaomba utuitie kama yupo.
Samahani shemeji, tuitie tu, ni muhimu sana.
Sawa. Mume wangu. Mume wangu. Samahani baba, kuna wageni.
Sasa hizi Pashambe.
Sina haja ya salamu ya mtu. Semeni kilichowaleta.
Samahani. Wewe zungumza basi.
Maele, ongea tu bwana. Mimi nimekufuata ni yangu nipate msaada.
Mimi naona mnazunguka zunguruka na kazi zangu za ndani. Hebu ongeeni, nini kimewaleta?
Samahani ndugu yetu. Unajua sisi ni binadamu na wote tumeumbwa kwa udongo na kwa Mungu tutarejea. Wote hapo unavyotuona tutakufa Pashambe. Huu ndio ukweli ambao haupingiki. Kiukweli taarifa hapa ninazozileta ni nzito kidogo. Naomba uzipokee kama mtoto wa kiume pamoja na shemeji. Samahani shemeji. Pashambe, mdogo wako amefariki.
Mnasemaje? Mdogo wake? Ni mdogo wake gani mnaomzungumzia ambaye amefariki?
Misigalo.
Misigalo? Misigalo amefariki? Hebu naombeni mseme mtu mwingine, lakini sio Misigalo. Naombeni msitanie mume wangu. Waambie wasitanie. Misigalo amefariki lini? Hebu naombeni mniambie. Au kuna mtu mwingine? Mume wangu, eti mdogo wako amefariki.
We.
Mume wangu, lakini ni mdogo wako.
Sikiliza, usitake kunikera. Mdogo wako wewe, mdogo wangu mimi.
Mdogo wako wewe.
Wewe. Au kwa sababu unatembea naye? Usitake mengine hapa yakazuka, sawa? Yatazuka mengi hapa. Nyema bwana. Kwanza nashukuru kwa kuja kuniondoa hofu na kunifanya niamini kama nyie ndio mnahusika na msiba wa ndugu yangu.
Bwana Pashambe.
Hapana, ni huyu alikuja zungumza kama ulivyozungumza asubuhi wakati unakuja. Alikuja nyumbani kwangu huyu, akanipa taarifa hizi za msiba. Mimi sihusiki.
Sikiliza.
Nimemleta tu mimi kama mtu wa msaada Pashambe.
Sasa niwaambie kitu ambacho hamkifahamu. Kama yeye ametangulia chini ya udongo, na nyinyi mtatangulia chini ya udongo.
Pashambe, unanionea mimi peke yangu kwa sababu kafia geto kwa huyu. Yaani mdogo wako wewe kafia geto kwa huyu hapa jamaa. No, walikuja kunipa hizi taarifa. Mimi sihusiki Pashambe hapa.
Pashambe unafika mbali bwana ndugu yangu. Tumetumia tu huruma yetu kama binadamu wenzetu na ni mwana mwenzetu mwana kijiji. Tuje kuleta taarifa.
Sitaki ubishano. Na sitaki kujua nani alienda kwa nani, nani alienda kwa nani. Ila hiyo maiti hiyo kwanza mtaila nyama hiyo. Alafu na nyinyi ndo mtatangulia. Mke wangu, rudi ndani na sitaki machozi.
Mbona una uchungu na ndugu yako mume wangu? Una tabia gani? Una moyo gani wewe bwana?
Mke wangu, ninapokuambia usilie huwa namaanisha. Unajua kwa nini mimi sina hofu yoyote? Kifo cha Misigalo ni furaha kwangu, japo sionyeshi tabasamu. Sasa hata wewe sitaki uoneshe uchungu wowote, na nisisikie taarifa kwa mtu mwingine yoyote. Mwache afe. Sio, unanielewa vizuri? Mwache afe. Maisha yangu yazidi kuwa mazuri. Na kama kila siku nakwambiaga, hakuna kitu ambacho mimi nakipenda kama uchawi. Sasa kufa kwake, uchawi wangu na mimi utazidi kuwa na nguvu. Umenielewa nadhani?
Mume wangu, Unafosi nikuelewe, lakini kifupi sikuelewi mume wangu. Wewe ni mtu aina gani? Una roho mbaya mume wangu. Si kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa na roho mbaya zaidi ya mnyama. Mume wangu, mume wangu una roho mbaya sana. Mdogo wako hakuzaliwa naye. Je, mimi tuliokutana tu kama mke na mume, unashindwa kunifanyia kitu cha ajabu? Wewe sio binadamu, wewe ni mnyama mume wangu.
Unabwata. Nakuuliza, unabwata?
Hapana, sibwati,
Unataka kuwapa faida majirani?
ila ni hasira tu. Kumbuka na mimi ni binadamu, tena shemeji yangu ambaye namjua. Mume wangu, badilisha huo moyo, badilisha huo moyo mume wangu. Mume wangu, mimi nimeshindwa kukuvumilia mume wangu. Bora nirudi kwetu, sitaweza kuishi na wewe, sikuhitaji. Ngoja niende kwetu tu kwa wazazi wangu, sijaua kuliko kuishi na simba kama wewe, mnyama kama wewe, afu nakaa na wewe ndani. Siwezi mume wangu, naomba uniache.
We, tena usinichanganye. Kama unavyosema mimi nina roho mbaya, mimi nina roho mbaya kweli. Afu mimi katili kweli, mimi mshenzi kweli. Hivi unafahamu baba na mama mimi ndo nimewaua? Ni wazazi wangu mwenyewe wamenizaa, ila ndo watanguliza mbele ya haki. Sasa hapa haondoki mtu. Uondoke ukatoe siri zangu. We, tena ukisubutu.
Paka wangu, paka wangu.